Naona utalitupa, utalipigia deki chini. Shetani ataendelea kukupigia deki, maana kwamba alikuwa na jeraha hapa. Bila hivyo, maombi ya kujitakasa ni kama jeraha. Uliumia ukiwa mtoto, ukifanya hivyo unakuta jeraha lipo, alama ya kuumia unayo, hata likiwa limepona, lakini alama bado unayo. Huyu shetani mkatae, tumkatae pamoja, ni adui mkuu. Jiondoe kati yao, ukae ngano, hama sehemu ya magugu, maana magugu yanakwenda kung'olewa na kuchoma moto. Yesu anakuja kuvuna ngano. Ndio maana wiki nzima tumemsema Yesu wa Nazareti aliyemaliza kazi zote duniani, akienda huko na huko. Huyu Yesu yukoje? Nitakwambia kidogo tu alafu nifunge. Huyu Yesu alikuwa Mnazareti, mwana wa Mungu aliyekuja kwa mpango wake kamili. Habari ya kuzaliwa kwake hatuwezi kuzisema, lakini alikuwa mtu wa kawaida, alikuwa maskini, si kwamba alijitakia. Alichukua yale maisha ya kawaida ya chini ili aweze kuwavuta wote, awapitie wa chini na wa juu. Alikuwa na pea moja ya kanzu, alikuwa na pea moja ya kiatu chenye mikoba, alikuwa hadai mtu, alikuwa hana nyumba wala chumba cha kupanga kupangishwa, alikuwa akai na chapa hata moja mfukoni, jambo ambalo wewe ukilipata hilo utatamani uibe, lakini uwe na pesa mfukoni. Yesu alikuwa hana gari wala mkokoteni, tana na kubeba juu juu. Huyo ndio Mwokozi anayeitwa Mfalme, mwana wa Mungu aliye juu. Hayupo mwingine, twamhubiri Yesu aliye kamili. Haleluya, haleluya! Mpigie Bwana makofi, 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 makofi kwa nguvu. Haleluya! Halo, sikiza habari njema iletayo amani kwa watu wote, kuanzia kwangu na kwako. Akatembea Yesu huko na huko, akasema, mwana wa Adamu hana pa kulaza hata kichwa, mwana wa Adamu hata nyumba hana, nyoka wana mashimo. Mwana wa Adamu pale inapofikia analala tu mlimani. Ukifika usiku anakusanya majani, analaza kichwa kwenye jiwe, huku kanzu ameifua kwa maji ya mlimani, maana umemnyima hata sabuni. Ukiambia kutoa roho unaioni inainama hivi. Mtu wa Mungu akiambia kutoa mpaka anacheza na kucheza. Ugumu huo ni kwa sababu wewe ni gugu. Ngano haiwezi kubishana na mpango wa Mungu kabisa. Akiambiwa fanya hivi anafanya tu, maana yuko laini kwa Mungu. Kwa mambo ya dunia si laini, si rahisi umone. Hivyo huyu Yesu naye kuhubiri alitumika bila upendeleo, aliwaponya wote, aliwakuta vilema akawainua, na akaweka mikono wengine juu yake. Wengine aliamuru kwa kinywa chake tu, na wengine alipogeukia kwao wakapona, na wengine walifikiri tu kwamba angekuwepo Yesu hapa, hata sasa yupo anapona. Aliinua vilema, alifungua macho vipofu, aliondoa uziwi katika masikio, waliolala polio aliwainua juu, wagonjwa aliwaponya wote. Hakuomba malipo yoyote. Aliwakuta waliofungwa na majini.